Naam, kwingineko usajili wa makurutu watakaojiunga na jeshi la Kenya KDF umeingia siku yake ya pili huku malalamishi yakiibuka kuhusu sababu za kuchujwa kwa vijana waliokosa kusajiliwa. Katika kaunti ya Turkana, vijana waliochujwa katika kitengo cha wanawake wamedai kuwa eneo wanalotoka la Central halikupata fursa. Hata hivyo, maafisa wakuu wa jeshi wanaosimamia zoezi hili wamepuuza tetesi hizi na kusema usajili unafanywa kwa njia ya haki. Cheboit Emmanuel anatuarifu zaidi kutoka Turkana.
Ni mamia ya vijana waliojitokeza kujaribu bahati yao katika uwanja wa Prisons Lodwar kujiunga na jeshi. Shughuli ya mchujo hapa ikianza, KDF ikisaka wanamaji, wanahewa na wanchi kavu, kikosi kizima kitakachokuwa na jukumu zito la kulinda taifa letu dhidi ya maadui. Eneo bunge la Turkana ya Kati maarufu Central liko na tarafa tatu, Central, Kalokol na Kerio. Kina dada waliochujwa hapa wanawasilisha lalama zao.
So tukajaribu kujitetea hapo, akasema hakuna, tunachukua only Kerio peke yake na wamechukua sana watatu. Sisi Central tunashindwa mbona? Hata kama wangechukua watatu wangechukua basi Central moja, Kerio moja, Kalokol moja. So we don't know what happened. Sisi tumetolewa hivyo, hata tujakimbia, we did nothing.
Nilikuja hapa, nilifika hapa saa 1 kamili. Tukaambia nao manini tukae pale, tukakaa hapo, tukapelekwa huko ndani, tukaambiwa kama uko na original certificate na kila kitu weka kando, kama uko na 4 photocopies kaa hapa. Tukaenda tukakaa huko hivyo. Kidogo hivi tunaambia watu wa Kerio wasonge kando, watu wa Central tusonge kando. Wakaenda wakaanza kukimbisha hao watu wa Kerio, sisi tumeachwa hapa, hatuambii shida ni nini.
Luteni Kanali Dennis Tialala anayesimamia zoezi hilo amesema wanafanya kila wawezalo kuhakikisha wanapata kikosi kitakachokuwa sawa, wakilenga kila tarafa ipate mgao wake bila mapendeleo.
KDF recruitment is a free exercise, na nikawatahadharisha wasikubali kudanganywa na matapeli, wapeane pesa ili wasaidike. Narudia kuwa exercise ya recruitment ya KDF ni free, na kwa hivyo bado tena nitawahimiza wazazi wasikubali kudanganywa na matapeli, kwa sababu wakifanya hivyo watapoteza pesa zao na pia watashtakiwa na sheria itachukua mkondo wake.
Idadi ya waliojitokeza kusajiliwa kama makurutu wa jeshi katika kaunti ya Turkana imeonekana kuongezeka mwaka huu ikilinganishwa na miaka iliyopita. Vijana walikuwa wakihofia kulingana na yaliyotokea El Adde kule Somalia.
Hizi certificate ziko na shida wapi? Mniambie. Photocopy ziko, hizi kwanza ni photocopy, hizi kwanza ni original, mniambie ziko wapi hivi? Niko hadi na ya college iko wapi? Iko wapi hapa? Computer na hizo ma sports nini? Shida iko wapi hapa? Shida iko wapi hapa? Mniambie ma KRA pin yenye walikuwa wanaitisha hapa ziko hapa ni nini? Am I not physically fit? Mi kwanza ni mrefu zaidi. Muone, muone. Mmenikosea sana.
Kikosi cha KDF kinapania kutamatisha zoezi lake Turkana wiki ijayo baada ya kuzuru Kibish, Kakuma, Lorugum, Lokori na Lokichar.
Tunawahimiza wasife moyo kwa sababu kuna next time, na pia kuna idara zingine za serikali ambao zinachukua vijana wetu.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, kaunti ya Turkana.